Jina ninaitwa Francis Kapufi, ni mtaalamu wa maabara, pia nipo kitengo cha damu salama hapa hospitali Sengerema. Ninawahimiza wananchi kujitokeza kwa wingi kwa siku ya tarehe 11 mwezi wa pili ambayo itakuwa ni Jumapili kwa ajili ya zoezi la uchangiaji wa damu kwa ajili ya kusaidia wagonjwa wetu hapa hospitali. Wahitaji hao ni wakina mama, wajawazito, watoto wadogo, watu wahanga wa ajali, pamoja na sisi ambao tunahitaji huduma ya damu ikiwemo changamoto ya sickle cell pamoja na kansa ya damu. Hawa ndio watu wanaohitaji damu kwa kiasi kikubwa. Sifa za mtu ambaye anatakiwa aje achangie damu, sifa ya kwanza tunasema awe na umri kuanzia miaka 18 mpaka 65, awe na afya njema, asiwe na magonjwa ya kudumu kama sickle cell, shida ya moyo, ya figo pamoja na pressure. Pia asiwe na magonjwa ya kuambukiza kwa njia ya damu. Nikisema hivyo kama VVU, kaswende, homa ya ini pamoja na malaria pia. Ingawa hii inaweza ikatibika, lakini tunashauri asiwe na changamoto kama hizo. Hasa wewe mchangiaji wa damu utanufaika na kitu gani? Cha kwanza, utajua afya yako. Baada ya kutoa damu tutaipeleka benki ya damu ya kanda ya Ziwa, utapima magonjwa niliyoyatamka kama homa ya ini, kaswende pamoja na VVU. Faida ya pili, utajiwekea akiba. Hii akiba ni kwamba itakusaidia pale utakapopata uhitaji wa damu. Hata kama ulichangia ni miaka 5 iliyopita, leo ukapata shida itakusaidia. Faida ya tatu, utaokoa maisha ya watu wengi pamoja na taifa. Damu yako moja inaweza ikaokoa watoto mpaka 20. Kwa hiyo utakuwa umeokoa watu wengi. Faida nyingine kwa wewe mchangiaji, kwa hapa hospitali tunasema kwamba mchangiaji wetu wa damu wa hiari atanufaika kwenye matibabu ya OPD kama mgonjwa wa nje. Ukipata changamoto kama hizo utatibiwa bure, utapata dawa bure. Kwa hiyo ni faida. Pia kwa wewe mchangiaji, ukichangia damu kama mara tatu, pia tutakupa ofa ya kuchoma chanjo ya homa ya ini bure, kwa sababu hii chanjo ni gharama. Kwa hiyo unapochangia mara nyingi, sisi tutakupatia kadi ya wanachama ambayo itakufanya ukija hapa utapewa matibabu pamoja na chanjo tutakuchoma bure. Kundi kubwa ambalo limekuwa ni msaada kwetu mara nyingi ni wanafunzi wa sekondari, wamekuwa wakijitoa kwa hiari yao mara nyingi, na ndio maana wagonjwa wetu wengi tunawasaidia kwa namna hiyo. Sasa kipindi cha likizo huwa tunaenda makanisani, misikitini na sehemu zenye mikusanyiko kama minadani, wao pia wanatusaidia, tunawashukuru sana.
Ya Sengerema unasema nini?
Kwa niaba ya hospitali ninalo neno la shukrani kwa wale watakaowiwa, tunawakaribisha sana waje kuchangia. Kituo chetu ni hiki kama unavyokiona, tunakizindua tarehe 11 ambapo ni Jumapili. Kwa kitafanya kazi masaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa tunawakaribisha sana katika uchangiaji wa damu.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.